Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa idhaa hii bora, akaunti maalum ya Sheikh Yusuf Diwani pamoja na Jamaatul Khair Online TV. Muda huu nazungumza nawe mwanafunzi mwenzangu ambaye tupo tayari hapa darasani kama ilivyo ada na kawaida, katika hali ya mwendelezo wa darasa zetu ambazo tunasomeshwa na mwalimu Saidina Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tupo hapa darasani na ni wajibu wangu mimi kila tunapoingia darasani kukumbusha wewe kujua humu ndani darasani kwetu tunasoma nini na nini, ili upate kujua kwamba tuna darasa lililokuwa pana kiasi gani. Humu ndani tunasoma fani mbalimbali, fani kama ya nahau alwadih, tunasoma ilmu ya nahau chini ya mwalimu Saidina Yusufu Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunasoma nahau ipasavyo, nahau tunaisoma vilivyo, nahau kwa maana ya kuielewa nahau inavyopaswa kuielewa tunaisoma humu ndani. Lakini pia humu ndani tunasoma fani ya sarfa. Sarfa kwa wale ambao ni wapenzi wa sarfa, na fani hii inapotea. Fani hii ukiangalia ni wachache katika walimu ambao waliobakia wanaoweza kuifundisha vizuri. Kwa hiyo fani hii ya sarfa ipo hapa ndani darasani. Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali anatufundisha fani hii ya sarfa. Lakini pia humu ndani tunasoma fani ya balagha alwadhiha. Balagha ni fani ambayo tunaisoma humu ndani katika darasa letu la Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Humu ndani tunasoma fani ya mantiq. Mantiki ni miongoni mwa fani ambazo tunasomeshwa naye mwalimu wetu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali. Humu ndani tunasoma fani ya usul al-fiqhi, ilmu ya sheria hii tunaisoma humu ndani pasi na shaka mwalimu Yusuf Diwan Al-Ghazali anatupa maarifati hayo na maalumati. Lakini pia humu ndani tunasoma fani ya mustalahul hadith, tunasoma fani ya mfumo wa kuchuja hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunasoma humu ndani ulumul Qur'ani, fani ya kujua namna gani unaweza kutafsiri Qur'ani na kujua makasidi ya tafsiri namna zilivyo baina ya ta'wil na tafsir yanajulikana humu ndani. Lakini pia hata tofauti baina ya hadith al-Qudsi na aya utapata kujua humu ndani katika ilmu hizi ambazo tunazosoma za ulum al-Qur'an na mengineyo katika tafsiri mbalimbali. Kwa hivyo hapa nyuma yangu hapa utaona tuna ubao umeandikwa, na ubao umeandikwa ni ishara kwamba darsa ndivyo linavyokwenda kuanza wakati huu. Utaona tuna kanuni maalum hapa al-qawaid, na tunasoma leo nini? Al-itnab. Tunasoma itnab. Al-itnab ni nini? Mwalimu ndo kazi yake hapa, anakuja kutupitisha darsa letu hili itnab, ambao tumeandika hapa anwani yetu. Mwalimu kaandika, anasema al-itnabu ni ziyadatu lafdhi ala al-ma'na lifaidatin wa yakunu bi umuri iddat minha. Ndo hayo yanakuja. Mwalimu anakuja kuingia darasani sasa. Kwa hisani yako ni kuombe, kaa vizuri, ongeza umakini, basi kama kalamu na karatasi, twende pamoja. Tuko wengi darasani mashallah, lakini nawe uwe miongoni mwa hao ambao watanufaika na Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Material na mataaluma kutoka Ghazali Muslim School iliyoko Ujiji, Kigoma, pale eneo la Kabondo, Tanzania. Chuo ambacho mashallah kimetoa watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali, na mashallah bila shaka shukrani za dhati zinakwenda kwa Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe rahimahullah, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahullah, pamoja na mashekhe ambao muda huu wamesimama katika kuendesha hilo jambo, Sheikh Dabas ibn Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Mustafa ibn Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, ni miongoni mwa shekhe ambao kwa hakika Mwenyezi Mungu awape umri mrefu ambao utakuwa na faida. Lakini kubwa zaidi, Sheikh Diwani ataanza kuzungumza kidogo habari za kujuza kwamba ilmu hii silsila yake imetoka wapi inshallah. Karibu sana Sheikh Yusuf Diwani, mwalimu wetu, tuko tayari kusoma darasa yetu ila itnab. Naam, karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea na darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na somo tunalosoma ni katika fani ya balagha, lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe Pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Naam, leo kanuni ambayo tunayokwenda kuitazama ni kanuni inayosema al-itnab. Nini maana ya itnab? Tunasema al-itnabu ziyadatu lafdhi ala al-ma'na lifaidatin. Itnab maana yake ni kuzidisha neno hilo kwa ajili ya kuleta maana ya faida, yani maana ndani yake yenye faida katika hali za aina kadha. Wayakunu bi umurin, na inawezekana ili neno lilozidi katika kuleta faida linakuwa kwa mambo ya aina mbalimbali. Ndio maana ukaja tanwin bi umurin, kwa mambo ya aina mbalimbali, tena iddatin, ya aina nyingi sana. Minha, miongoni mwa hayo mambo ambayo yakizidi na yakaleta maana yanakuja katika hali ifuatayo. Moja, dhikru lkhasi ba'da al-ami litambihi ala fadli lkhasi. Yani jambo la kwanza tunasema dhikru lkhasi ni kutaja kitu maalum baada al-ami, baada ya kuwa umetaja jumla. Yani kuna kitu unaweza ukataja kwa jumla alafu baadaye ukataja yani umoja wake, yani umaalumu wake. Unasema nyumba nzuri, lakini darasa au chumba kilichokuwa na master ni kizuri zaidi. Maana yake dhikrul khas, yani dhikrul am, umetaja yani baada al-ammi, dhikrul khas baada al-ammi, umekuja kutaja ile maalum baada ya kuwa yani umetaja jumla. Litambihi ala fadli al-khas, malengo ya kufanya hivyo ni kwa ajili ya kuwazindua watu ili wajue ubora wa hicho kitu maalum. Yani dhikrul khasi baada al-ammi, unataja kitu maalum baada ya kutaja jumla. Kwa nini? Litambihi ala fadlin khas, kwa ajili ya kuwazindua watu wajue ubora wa hiki kitu maalum, kina ubora gani katika hali ya aina kadha. Unaweza kusema mata arrijalu wal askaru, wamekufa watu na askari. Sasa huyu askari yeye ni nani? Anaingia katika umumi ya watu. Kwa hiyo dhikrul khasi ba'da al-ammi litambihi ala fadlin khasi, kwa ajili ya kuzindua na kuwafanya watu wajue ubora wa huyu maalum. Lakini kadhalika itinabu inaweza kuja kwa maana kuzidi neno kwa ajili ya faida. Dhikrul ami ba'da al-khasi, panaweza pakatajwa jumla baada ya kuwa tayari imetajwa kitu maalum, katajwa maalum alafu ikaja neno la jumla. Kwa nini? Liifadati lumum, kwa ajili ya kuleta faida katika hiki kitu cha jumla kilichotajwa. Ma'al inayati bisha'ni lkhasi, pamoja na kulinda ubora wa hiki kitu maalum. Yani unataja jumla alafu, yani unataja maalum baadaye unaleta jumla. Kwa nini? Kwa sababu ya kuitambulisha jamii ijue jumla ilivyo, alafu kisha ukaleta ubora wa kitu hiki maalum katika hali ya aina kadha. Ndio tunasema dhikrul ami ba'da al-khasi, ni kutaja jumla baada ya kuwa kimetajwa kitu maalum. Liifadati al-umum, kwa ajili ya kuleta faida katika jumla. Ma'al inayati bisha'ni al-khas, pamoja na kuchunga ubora wa kitu maalum. Hizi ni katika njia za itinabu, kwa maana ziyadatu lafdhi ala almaana, kuzidisha neno kwa ajili ya kuleta maana maalum.
Lakini sehemu ya tatu, al-idahu ba'da al-ibham, kuna kuweka wazi baada ya kuwa fumbo lipo. Kuna kuweka wazi baada ya fumbo. Litakriri almaana, ili kwa ajili ya kuifikisha maana fi dhihni as-sami'i, katika sikio la msikilizaji. Yani umefanya hivyo kwa ajili ya takrir, yani kuifanya maana ieleweke katika sikio la msikilizaji. Idahu ba'da al-ibhami litakriri al-maana fi dhihni as-sami'i, yani ni kuweka wazi baada ya kuwa yani kumekuja fumbo kwa ajili ya kufanya akili ya msikilizaji ifahamu vyema kilichokusudiwa katika mazingira kama haya. Hii ni katika mifumo ya itnab, ziyadatu lafdhi ala almaana lifaidatin, ni kuzidisha neno kwa maana kwa ajili ya kuleta faida. Na kitaalamu ikiwa litazidi neno ambalo halina faida katika lugha au katika kanuni za kibalagha, hatuwezi kuita itnab, bali hiyo tutaita at-tatwil, maana yake ni kurefusha tu maneno bila ya kuleta faida katika hali za namna hiyo. Al-amthila, mifano. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, huteremka au wanateremka malaika na Jibril akiwa ndani yake. Sasa hapa kuna swali la kujiuliza. Malaika tunajua tukisema waruhu na Jibrilu, Jibril ni nani? Na yeye pia bila shaka anaingia katika malaika. Sasa kwa nini hapa tunasema dhikrul khasi ba'da al-ami? Kwa maana tumemtaja maalum ambaye ni nani? Ni ruhu ambaye ni Jibril, baada ya jumla. Jumla ambayo ni nini? Ni malaika. Kwa nini tunamtaja Jibril? Liifadati al-umum, yani tunataja litambihi ala fadli al-khasi, kwa ajili ya kuonyesha ubora na kuwazindua watu wajue ubora wa huyu maalum. Kumbe Jibrilu ni katika malaika ambao wana vyeo, wana daraja, ndio maana baadaye akaja kutajwa peke yake katika mazingira kama haya. Ndio dhikrul khasi baada al-ami litambihi ala fadlin khasi. Kwa hiyo ni vizuri sana watu kuweza kufahamu kwamba aya hii imekaa katika mfumo gani, dhikrul khas au dhikrul ammi, katika mazingira kama haya. Lakini mfano wa pili tunasema rabbi ighfirli waliwalidai, Mola nisamehe mimi, dua ya Nabii Nuhu hii, nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu, wali man dakhala baitiya, na yoyote atakayeingia nyumbani kwangu, mu'minan, akiwa ni mu'min, mu'minan, akiwa ni mu'min. Ili neno mu'minan hili ni dhikru al-khasi walilmu'minin ba'da al-'am, yani dhikru al-khasi ba'da al-'ami liifadati al-umum ma inayati bisha'ani al-khasi, pamoja na kulinda umuhimu wa jambo la huyu maalum na mahsusi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo tunapata kubaini na tunapata kujua kwamba hii sasa ni nini. Aya hii ipo katika dhikrul ami ba'da al-khasi, kwa maana kutajwa maamu, kwa maana maalum au jumla baada ya kile kitu maalum, liifadati lumumi, kwa ajili ya kuleta faida katika jumla ya kitu ya vile vilivyotajwa, ma'al inayati bisha'ani al-khas, pamoja na kuchunga umuhimu wa huyu maalum katika mazingira kama haya. Mu'minan ni mtu mmoja muumini, walilmu'minin, na kwa waumini wengi wanamume, walmu'minat, na waumini wengi wanawake. Kwa nini asingesema rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiyan minal mu'minina walmu'minat? Kwa nini asingesema hivi? Lakini amesema rabbi ighfirli waliwalidayya, Mola nisamehe mimi na wazazi wangu, waliman dakhala baitiya, na yoyote atakayeingia nyumbani kwangu, mu'minan, akiwa ni muaminio. Je, na yeye anatoka katika grupu la wanaoingia nyumbani kwake? La, bali na yeye yumo. Je, yeye ni mu'minan?
Naam, bali na yeye yumo. Lakini huyu mu'minan ni khasi, yani imekuwa ni maalum liifadati lumumi ma inayati bishani lkhasi. Lengo lake la msingi ni kulinda ubora wa huyu maalum ambaye yeye amekuwa katika mazingira kama haya. Lakini sehemu ya tatu tukasema alidahu baada alibham. Kuna sentesi inaweza ikaja kwa lengo la kuweka wazi fumbo. Baada ya kuwa fumbo liko wazi, limefumbwa, sasa inakuja sentesi kwa ajili ya kuweka wazi litakriri almaana fi dhihni as-sami', kwa ajili ya kuifikisha maana vema katika akili ya msikilizaji. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akasema waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hii inaitwa idahu baada al-ibhami litakriri al-ma'na fi dhihni as-sami'. Kwa nini? Kwa sababu tunasema waqada rabbuk, na amehukumia Mola wako. Hukumu ya Mola wako ni nini? Hii inaitwa al-ibham. Maana yake ili ni fumbo, hukumu ya Mola ni nini? Tutaanza kuulizana hapa, kila mmoja atatoa majibu yake. Sasa ikaja al-idahu baada al-ibham. Idahu baada al-ibham ni nini? An la ta'budu illa iya, asiabudu yoyote ila yeye Allah, wa bilwalidaini ihsanan, na wazazi wafanyiwe wema. Hii ni idahu baada al-ibhami litakriri al-maana fi dhihni as-sami', yani imeweka wazi baada ya fumbo kwa ajili ya maana ingie vema katika akili ya msikilizaji katika mazingira kama haya. Kwa zote hizi ni katika aina za itnab ambayo ni ziyadatu lafdhi ala almaana lifaidatin, ni kuzidi neno kwa ajili ya kuleta maana katika faida. Tena ikiwa maana yani limekuja neno ambalo ndani yake alikuwa na faida, kitaalamu tunaita at-tatwil, maana yake ni kurefusha mambo katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunatoa ilmu hii na kanuni hizi kwa lengo la msingi kabisa ili tuweze kurejea katika kanuni za kiilmu. Sasa hivi kumekuwa na maneno qala ibnu fulan, qala ibnu fulan, qala ibnu fulan. Maneno ya ibnu fulani yatakuwa mazuri sana na yanapendeza sana iwapo maneno ya ibnu fulani yatakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini kama kanuni hizi zinakwenda upande na maneno ya ibnu fulani yanakwenda upande, tunachofanya tunaachana na maneno ya ibnu fulani, si tunashika kanuni za kiilmu biidhnillah, majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia darsa lijalo, kwa sababu kuna mwendelezo hapa. Kuna at-takrar lidai katamkini al-ma'na, lakini kuna at-tadhyil, kuna al-i'tirad, kuna jari majra al-mathal, ghairu jari majra al-mathal. Yote haya ni katika kanuni ya itnab. Tutaendelea katika darsa ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi mwenzangu, ndivyo ambavyo Saidna Yusuf Diwani Alghazaliy mwalimu amemaliza kutufundisha somo la itnab. Bila shaka tunajifunza vitu vingi sana. Moja kati ya kanuni ambazo binafsi ninazipenda sana ni kanuni ya itnab, na tunaona kabisa, nataka nijue mwalimu, mimi swali langu liko dogo sana, maanake nimeelewa ukweli wa kuelewa, na imani hata wewe kwa namna shekhe alivyoweka wazi majambo hautakuwa na haja yoyote ya maswali mengi zaidi. Mimi kwa ziada tu ni sehemu ndogo, ni hapa chini katika hii kanuni ambayo ya dhikrul ammi baada al-khas, hapo ambako hii inakuja liifadati al-umum ma'a al-inaya bi sha'n al-khas.
Umum bishani alkhas.
Hapo ndo ambapo nataka mwalimu atukumbushe kidogo. Ni naposema dhikru al-am, dhikru al-ammi baada al-khas, ina maana imeanza kutajwa ni amu hapa baada ya khas.
Sahih.
Tungesema kabla al-khas tungemaanisha ni nyuma huku.
Sahih.
Okay, sawa. Kwa maana hiyo basi dhikrul ami baada al-khas ni hii hapa, rabbi ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya mu'mina.
Waliwalidai waliman dakhala baiti mu'minan. Sahih.
Kwa hivyo hii hapa ina maana ni khasi,
Aywa.
ighfirli waliwalidayya waliman dakhala baitiya,
Waliman dakhala baitiya. Dhikru alkhas.
khas zote hizi.
Aywa.
Okay, mu'minan Khas.
Khas.
Walilmu'minina walmu'minat, hii ni am.
Amu. Naam. Sahih.
Okay, taban. Kwa hivyo hapa tumejifunza kwamba hii aya inatuwekea wazi kuonesha tafudhil ya huyu shani ya al-khas.
Naam. Sahih. Alkhas. Sahih, naam.
Taban, taban.
Sha'nul khassi ambayo ni ubora wake, ndio maana umepelekea sisi tukaweza kumtaja yeye kama yeye, ingawa anaweza kuingia katika umum ya mu'minin.
Taban. Yani sasa ingesema rabbi ighfir li walilmu'minina walmu'minat, ingekuwa imetosheleza.
Mu'minin, sahih. Bas inatosha.
Taban.
Naiwa.
Taban. Akhi alkarim, ndivyo ambavyo mwalimu anahitimisha darasa letu kwa siku ya leo. Nikwambie tu endelea kufuatilia darasa, lakini namuuliza mwalimu, baada ya somo hili nini linakuja?
Tutakwenda katika usulul fiqh.
Usul fiqh. Kaa tayari, twende tukasome sheria, tumjue Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa barik.
Na kusihi tu endelea kusubscribe katika maandishi hayo mekundu unayoona hapo, subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa watu uliosajiliwa kupata maalumati na maarifati haya ambayo yako humu ndani kwa mwalimu Saidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.